Na kuna wengi ambao wanazungumza juu ya mpira ila kuna Kefa mmoja ambaye anauzungumzia mpira wa miguu kufuatia madini ambayo tumeyapata kona mbalimbali. Bana, tumeona siku isipite hivi hivi pasina kuhakikisha kuwa tunapata wasaa na maneno kutoka kwa Kefa Chengula juu ya vile ambavyo vinaendelea. Hatuchezi. Msimamo wake kwa upande wake uko vipi, ikiwa yeye kama miongoni mwa mashabiki wa Young Africans wanaozungumzia mpira wa miguu kwa ujumla? Kefa, habari za muda huu?
Salama, vipi hali?
Salama kabisa.
Habari ya uzima?
Tunashukuru Mungu.
Ndio.
Hatuchezi, bado inaendelea kutamalaki uthibitisho na watu wamekuja kuamini baada ya wazee kuitisha presi na kutoa taarifa hiyo. Umoja wa wanachama umekubaliana ya kwamba hakuna mchezo wa tarehe 15. Ninyi kama mashabiki wa Young Africans na wanachama kwa ujumla, mna lipi la kuzungumza juu ya hili ambalo hivi sasa watu wengine wanasubiri? Ni lini viingilio vitatangazwa ikiwa bodi ya ligi imeweka msimamo ya kusema kuwa ambaye hachezi ni juu yake? Wao kama bodi wameshatekeleza wajibu wa kuweza kupanga tarehe ya mchezo husika.
Sasa kama hatuchezi huo ubingwa tutaupataje? Mimi ninachojua ni lazima ucheze mechi 30 kanuni kama zinavyosema ili uchukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sijawahi ona duniani timu ambayo imecheza mechi 26 au 27 ikatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ninachokijua mimi ni lazima klabu yetu icheze mechi zote 30.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye hili wewe unaenda kinyume kidogo na uongozi ambao maamuzi ambao wameyachukua hivi sasa?
Sipo kinyume kwa sababu tupo kwenye kutibu. Tupo kwenye kutibu kwa sababu na mimi naamini nasimamia msimamo wa klabu.
Hatuchezi.
Hatuchezi, lakini vile vile ni lazima tufike hatua tufanyaje? Sisi wenyewe cha kwanza tujiulize. Hatuchezi sawa, hatuchezi. Lakini je, tusipocheza huo ubingwa tutapata kwa namna ipi? Mimi ninachoamini klabu yetu ni klabu ya mpira. Hiki sio klabu cha pombe, ni klabu ya nini? Ya mpira. Kazi yetu kubwa ni kucheza mpira. Sasa mimi ninachokiomba, pamoja na udhaifu wa bodi ya ligi, pamoja na mapungufu ya bodi ya ligi, pamoja na vyote vilivyojitokeza, tumeshaviona kama binadamu wameshajifunza. Na mimi naweza kusema binafsi ile dabi iliahirishwa kwa maslahi mapana ya klabu ya Simba. Hilo tunalijua, hata wao bodi ya ligi vile vile wanalijua.
Una maana gani kusema hivyo ikiwa kuna viashiria vya rushwa na vurugu ambavyo vimeonekana kama ambavyo viliainishwa katika barua ya Simba Sports Club pamoja na TFF, ndio sababu kuu ambao waliziainisha ndio kupelekea mchezo ule kuhairishwa. Unapotuambia kwamba kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club ni kama unawaacha njia panda watazamaji wetu ambao wamekuwa wana ukakasi juu ya maneno haya ambayo yanachukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii.
Binafsi ninavyosema ule mchezo uliahirishwa kwa maslahi mapana ya klabu ya Simba kwa sababu tunajua, unajua kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga kuna watu wako pale Simba lakini ni mapapeti, ni watu ambao wanatumika direct na klabu ya Yanga. Yaani wako Simba na ni viongozi wa Simba lakini wanatoa information kwa Simba wanazileta huko Yanga Afrika. Na mimi nawafahamu.
Kama nani?
Na mimi ukiniangalia mimi kama Kefa Chengula, mimi ni jasusi la Yanga. Yaani nitawaeleza kama muda upo nitawaambia, kwa sababu mimi ndo jasusi la Yanga.
Tupe faida kidogo.
Taarifa zote, information zote za klabu za ndani ya Yanga na za klabu ya Simba za ndani, mimi Kefa Chengula nazifahamu. Na ndio maana nataka leo niwaambie A to Z nini kimejitokeza na wapi tulipogota na tunaendaje mbele. Lakini binafsi nasema ile mechi iliahirishwa kwa maslahi mapana ya klabu ya Simba kwa sababu ule mchezo, cha kwanza kabisa klabu ya Simba ilikuwa inaelekea kimataifa. Umeelewa? Ule mchezo kaka uliahirishwa, yani ni vitu ambavyo vilitengenezwa. Baada ya kuona kimataifa Simba inaelekea kimataifa, na ule mchezo ukiangalia walikuwa wachezaji kama watatu wanne wa klabu ya Simba ambao ni first 11 walikuwa majeruhi. Sasa binafsi wao kama wao walijua kabisa endapo tukienda kucheza na mtani wetu kwa namna jinsi tulivyo, basi kuna asilimia 88 mpaka 90 klabu ya Yanga kuweza kupata pointi 3. Sasa
Msimamo mlioweka hamchezi. Bodi ya ligi kupitia mwenyekiti Steven Mguto ameeleza ya kwamba wao ambao hawachezi hilo ni juu yao. Sisi kama bodi tumeshatekeleza wajibu wetu na tutaendelea kutekeleza wajibu wetu. Wajibu ambao wataendelea kutekeleza baada ya tarehe 15. Pengine tunaweza tukashuhudia adhabu kali na wakuta Young Africans ikiwemo kupoteza alama na kunyang'anywa alama 15. Ninyi kama mainfluencer wa Young Africans, Mnalizungumzia ilipi, mnalizungumzia vipi hili, na mmepata wasaa labda wa kuwashauri baadhi ya viongozi wa Yanga ambao wako katika msimamo huu, na ninyi mnaelekeza jambo liwe namna gani?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, nikutoe kwanza wasiwasi. Mtu yani hajazaliwa mtu wa kwenda kumnyang'anya Yanga. Yani hii Tanzania hakuna mwanaume, hakuna mtu na hajazaliwa mtu wa kwenda kumnyang'anya Yanga Africa Sport Club pointi 3.
Ndio msimu huu.
Nasema hivi, huyo mtu hajazaliwa, sio pointi 3, hata nusu pointi. Yani nataka niwaambie Yanga Africa Sport Club ndo nchi yenyewe. Yani kuna mstari mwembamba sana unao differentiate between Young Africa Sport Club na Tanzania. Yani kuna mstari mwembamba sana. Yani sijamuona mtu. Na mimi nataka nikwambie save date.
Wao katika kunyang'anya.
Leo ni Jumapili tarehe ngapi?
Leo ni tarehe ngapi leo?
Tarehe 7 8, si ndivyo?
Tarehe 8 leo.
Tarehe 8. Nataka nikuthibitishie mbele ya Watanzania, Yanga Africa Sport Club tarehe 15 mwezi wa 6 hatupeleki timu uwanjani. Na hatupeleki timu uwanjani.
Ampeleki timu uwanjani. Sheria na kanuni zitatumika sasa.
Na hakuna. Nasema hivi, hii ni message sent and delivered kwa nani? Kwa bodi ya ligi. Tukiwa na maana hizi siku ambazo zimebakia, siku 7 siku 8 hizi, watengeneze mambo mapema ili Yanga Afrika tuende kwenye nini? Kwenye huo mchezo.
Kipi sasa ambacho wanapaswa kutengeneza ili ninyi mchezo?
Wanachotakiwa kufanya bodi ya ligi ni kuhakikisha cha kwanza kabisa ili Yanga Afrika tuende kucheza huo mchezo. Cha kwanza kabisa ni lazima bodi ya ligi ivunjwe ndani ya hizi siku.
Sasa hayo ni matakwa yenu.
Ni mataka, yani watake wasitake, ndivyo inatakiwa ifanyiwe hivyo. Maanake otherwise tunaenda kuudharisha, maanake mwezi wa 8 wa 9 nasikia kuna chani na kuna chani. Sasa kwa namna jinsi tulivyojipanga, tunataka cha kwanza kabisa kama hivyo vitu tunavyovitaka sisi, kwa sababu mpaka saa hizi tunataka tufanye vitu ambavyo tunavitaka sisi. Umeelewa? Kwa sababu bodi ya ligi na Simba hahusiki. Bodi ya ligi mpaka hapa tulipofikia wameshakosea, wameshabugi. Tunachokiomba sisi Yanga tukae meza moja, tutoe vinyongo vyetu, tutoe dukuduku zetu, tuwaambie nini hatupendi, nini kifanyike ili hiyo dabi ichezwe. Bila hivyo kaka, nimekwambia mimi kwa sababu mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga.
Mnajivunia nini sasa? Mnajivunia
Tunajivunia nini? Tunajivunia kwa sababu sisi ni wanachama, sisi tuna watu. Alafu klabu yetu inafuata kanuni na sheria, na ndio maana tumesema hivi, sisi kama Yanga Afrika, kama sisi ndio ilikuwa ndo source ya kugairishwa au kusababisha mchezo wa dabi ya tarehe 3 mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 3 kuto kuchezeka, kama itathibitika hivyo, basi sisi Yanga Afrika tupo tayari kuwajibika, kupewa adhabu stahiki. Kama Manguchiro ndo waliosababisha hiyo dabi ya Kariakoo kuto kuchezeka, basi wawajibishwe, wapewe adhabu stahiki. Kama bodi ya ligi ndo iliyosababisha mchezo wa dabi ya Kariakoo kuto kuchezeka, basi na wao wafanyeje? Wawajibishwe. Na sisi Yanga Afrika tupo tayari kupata adhabu yoyote, kwa sababu mimi juzi nasema hivi, narudia, sisi Yanga Afrika kwa sasa tupo tayari kupata adhabu yoyote ile, yoyote ile tupo tayari.
ikiwemo kunyang'anywa alama.
Kama sisi tunavyovitaka sisi havitatekelezwa, tupo tayari kwa lolote lile. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Tunataka, yani sisi Yanga Afrika tunataka kutibu mpira wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu tunaamini saa hizi matamko yamekuwa ni mengi kuliko kufuata kanuni na taratibu za mpira. Sisi Yanga tunachokitaka, siku mtu aliyeko Mwanza akisikia kuna dabi ya Kariakoo ajue hiyo dabi ya Kariakoo ipo na inachezeka. Vilivyofanyika juzi pale uwanja Benjamin Mkapa vilikuwa ni kama ni uonevu, kwa sababu
Mmewazuia kuingia kufanya mazoezi ya mwisho, ndicho ambacho kilipelekea mpaka wao kusema wamenyimwa haki ya msingi ya wao kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo husika dhidi ya ninyi Young Africans, kwa maana ya kwamba watani wa jadi.
nikuulize swali dogo, vyote wote vitakavyokuwa, waseme mabodyguard, waseme sio masteward, niulize swali kwamba je, kuto kucheza mazoezi ya mwisho dhidi ya timu mgeni kunapelekea kuto kuchezeka kwa mechi au ni sahihi?
Kwa wao waliona ni sahihi.
Wewe si mwandishi wa habari, wewe si unaripoti habari za michezo, wewe si unaifahamu mchezo. Ndo nauliza swali kwamba je, ikitokea hujacheza, hujafanya mazoezi ya mwisho mechi mgeni au mechi mwenyeji, hujafanya mazoezi ya mwisho, kunapelekea kuto kucheza mechi
Na ndio maana alisema kwamba mpaka wawajibishwe ndipo atashiriki kwenye mchezo huo.
mpaka wawajibishwe, si ndivyo? Wakuwajibisha ni nani? Si bodi ya ligi? Bodi ya ligi wamemwajibisha.
Kwa sababu bodi ya ligi waliandika kwa uwazi, walisema hivi, tunafanya uchunguzi, tutakuja na majibu mwafaka kwamba nini kilichotokea na adhabu stahiki kwa nani. Sasa mpaka sasa hizi ninachojiuliza, hakuna kinachoendelea ili isipokuwa nilichokiona ni mabavu, ujivuni na ujivuni wa Wallace Karia kwamba mechi ipo na imepangiwa tarehe, pasipo kumsikiliza, pasipo kutolewa majibu nini kilisababisha mechi ya Kariakoo Derby kuto kuchezeshwa. Ninachoona mimi ni ubabe na mimi binafsi nataka nikwambie hiyo dabi sisi Yanga Afrika, wazee, mashabiki na wanachama tumesema haichezwi. Na tumesema hivi, kiongozi yoyote wa klabu ya Yanga, awe mzee wa klabu ya Yanga, atakayeshawishi, atakayeshiriki kwa namna yoyote ile, na mimi nataka niwe very clear, kiongozi wa Yanga, wazee wa Yanga, hao wazee kwa sababu tunajua na nimesikia wanataka kuitwa Dodoma na bodi ya ligi wakanywe chai. Nataka niwaambie kiongozi yoyote wa klabu ya Yanga, mzee yoyote ambaye yuko pale klabuni wa Yanga, atakayeshiriki kwa namna yoyote ile kukaa genge moja na bodi ya ligi ama TFF, tunataka tuwaambie pale hapatakalika.
Si ndio katika harakati ya kuyamaliza sasa.
Sio kuyamaliza ni hivi. Nataka niwaambie namna pekee ya kuyamaliza haya masuala ni bodi ya ligi ikae pembeni, kwa maana Steven Mguto akae pembeni, Almas Kasongo akae pembeni, Wallace Karia hayupo kwenye bodi ya ligi, ni rais wa TFF, huyo hahusiki.
Wallace Karia ni rais wa TFF.
Tunachokitaka sisi bodi ya ligi ambao wanahusika, kwa sababu ile barua iliandikwa na bodi ya ligi, wale ndio waliosimamisha mchezo wa dabi ya Kariakoo usichezwe.
Bodi ya ijiuzulu.
Kwa hiyo tunachotaka kusema sisi wa Tanzania na wana Yanga ni kwamba ile bodi ya ligi ikae pembeni, Yanga Afrika, yani ikikaa pembeni ile bodi ya ligi, hata saizi saa 1, hata saizi saa ngapi, saa 4, hata
Mnatoa kwa sheria ipi na kanuni ipi?
kwa kanuni ipi? Sasa sisi hapa tunachotaka kusema hivi, kwa sababu si wameshindwa ku explain, wameshindwa kuelezea, wameshindwa kutoa ufafanuzi nini kilichosababisha bodi ya ligi, kwa sababu kilichosababisha dabi ya Kariakoo kuto kuchezeka, kama wameshindwa kuelezea, kama wameshindwa
Wamesema kulikuwa kuna viashiria vya rushwa na hali ya uvunjifu wa amani, ndicho ambacho kilipelekea mpaka wao kuweza kusababisha mchezo ule kuhairishwa, na wakadai ya kwamba utapangiwa tarehe nyingine. Baada ya ninyi kutokuridhishwa na matokeo yale, mlikwenda kasi, hatima yote mmerejeshwa hapa na wamepanga tarehe ya mchezo husika.
Sisi tulichokisikia, kwa sababu ni hivi, walisema kuna viashiria vya rushwa. Ukiangalia hivyo viashiria vya rushwa, tuliuliza TAKUKURU, walisema hawana hizo taarifa. Wakasema kulikuwa na taarifa sio za kiusalama. Tumemuuliza Kamanda Muliro, amesema hali ilikuwa ni shwari, na ndio maana Steven Mguto asubuhi na mapema alipigiwa simu na vyombo vya habari, aliuliza leo dabi ipo? Alijibu pasina shaka akasema leo dabi ipo, mashabiki wa klabu zote mbili waendelee kuja uwanjani. Cha ajabu, saa 8 juu ya alama tunaikuja kuiona taarifa kwenye vyombo vya habari ikisema dabi ya Kariakoo imegairishwa, na ndo tunajiuliza kwamba je, mpaka hapo tulipofikia hawa watu wana uhalali wa kuendelea kuwepo pale? Maana yake mimi ninachotaka kusema mimi kama Kefa Chengula, bodi ya ligi haina uhalali wa kuwepo pale hata kwa dakika moja, kwa sababu imeshaonekana bodi ya ligi wamekaa ni genge moja na klabu ya Simba, wanakaa vikao na klabu ya Simba kwa ajili ya kutumaliza sisi klabu ya Yanga. Na ndio maana sisi tulichokisema kwamba hivi hapa tulipofikia sisi hatuna shida, hatuna shida na mtu yoyote. Tunachotaka kusema hivi, tunaomba mtupe sababu za kuahirishwa kwa mchezo wa Kariakoo. Wakitupa hizo sababu, hata saa hizi tunapeleka timu uwanjani.
Napeleka timu moja.
Wakitupa tu sababu. Na mimi ninachotaka kukwambia, bodi ya ligi haina sababu yoyote ya kuahirishwa kwa ule mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Au mnamuogopa mnyama
Na ndio maana bana wewe. Bana, hivi kweli tumuogope mnyama? Nataka nikupe statistics kwa sababu mimi ndo mzee wa fact. Nataka nikupe statistic. Tangu mwaka 2020 mpaka leo mwaka 2025, si ndivyo? Tumecheza michezo 11 ya ligi kuu Tanzania bara, si ndivyo? Simba Sport Club aka Manguchiro wamefanikiwa kumfunga Yanga mchezo huu mmoja, Inonga na Kibu Denis, si ndivyo?
mmoja ambao walishinda Inonga
Michezo yote sisi tumewakanda. Michezo yote iliyobakia 10 Yanga Africa Sport Club tumefanikiwa kuokota pointi kwa Simba. Sasa unawezaje kusema Yanga tunamuogopa Simba kwa statistics, kwa takwimu hizo? Maana mimi nilitarajia hii nguvu kubwa ambayo bodi ya ligi wanaitumia sasa ilitakiwa waitumie tarehe 8 mwezi wa 3 kuwashinikiza Simba walete timu uwanjani, kwa sababu Yanga Afrika tulileta timu uwanjani, uongo kweli?
Kama sisi tulifanikiwa kuleta timu uwanjani, wenzetu waliingia mitini. Why leo bodi ya ligi inatumia nguvu kubwa kusababisha kumwambia Yanga alete timu uwanjani? Hii nguvu kubwa ambayo bodi ya ligi mnatumia leo ilitakiwa tarehe 8 mwezi wa 3 mtumie hivyo hivyo, msukume hivyo hivyo kwamba Simba mlete timu uwanjani. Sisi tumeleta timu, wenzetu wameingia mtini. Leo sisi tumesema tulete timu, wenzetu wanasema tunaleta timu. Na bodi ya ligi wamekaa genge moja, wanashirikiana na Simba kusema tulete timu uwanjani. Kuna nini hapo katikati? Hii syndicate tumeshajua. Hii michezo michafu mnayocheza. Sisi Yanga Afrika hatutakubali na tumeshasema. Ili hii dabi ichezwe ni mawili tu baba. Ni mawili. Aidha Yanga, yani ni mawili au sio mawili, ni moja tu. Bodi ya ligi ikae pembeni.
Kingine hakuna.
Kingine hakuna. Bodi ya ligi ikae pembeni.
Wanasema licha ya kelele nyingi ambazo zinapigwa hivi sasa, wao hawatahangaika na ninyi, watafata sheria na kanuni. Kwa yule ambaye hatoleta timu uwanjani katika mchezo wa tarehe 15, kitakachofuata ni kukatwa alama 15 na mpinzani kupewa alama 3 na magoli 3, kwa maana ya kwamba tutashuhudia dhama kubwa ambayo litawakuta na hili litapelekea hali ya kimtikisiko katika klabu yenu. Wao wanasema endeleeni kurukaruka hivyo hivyo, kitakachokuja kuwakuta tarehe 15 mtakuja kujuta, na ndio maana wanawahakikishia wanachama na wapenzi wa soka nchini ya kwamba mchezo uko pale pale na hakuna kipengele.
Nilichokuambia kaka, nimesema hivi. Kwenye hii Tanzania, kwenye hii nchi hajazaliwa mwanaume wa kwenda kuikata Yanga Africa Sport Club pointi 3 na magoli 3. Hajazaliwa na hata kuja kuzaliwa na haitakuja kutokea.
Inatumika sheria, sio nguvu.
Sio nguvu. Kwenye tarehe 8 mwezi wa 3 ilitumika nguvu, ilitumika sheria. Na kama ni sheria, ni sheria ipi iliyogairisha ule mchezo? Kama ni hivyo, si tunataka sheria. Sisi Yanga tuna katika klabu ambayo inafuata kanuni na taratibu za hii nchi kwenye mpira ni Yanga Afrika. Simba ndo klabu pekee inayofuata matamko na matamko na maneno. Yani kwa mfano ile dabi ya tarehe ya mwaka 2021, si ndivyo? Kuahirishwa. Simba ilifuata matamko. Yanga tulifuata kanuni, tukasema bwana, mmetumia kanuni ipi kuahirisha huo mchezo wa mwaka 2020 ile dabi iliyopita? Na dabi hii mmetumia kanuni ipi kuahirisha ule mchezo? Sisi tu Yanga Afrika tumesema jamani, tupo wazi. Yani sisi hoja zetu zipo wazi. Hoja zetu sisi sio za kona kona kama Simba. Tumesema hivi, tunaombeni mtuambie sababu za kuahirishwa kwa ule mchezo. Mkitupa sababu, ndugu zangu, hata saizi tunapeleka ule mchezo ukachezwe.
Kefa Chengula, tunaomba kwa heshima yako na taadhima, toa neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans wenye shauku pamoja na kimuhemuhe cha kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa tarehe 15, mchezo wa dabi ya Kariakoo. Neno lako la mwisho unalipi la kuambia wale ambao hivi sasa wako kwenye maandalizi, wenye tamaa ya kukata tiketi juu ya mchezo huo?
Niwaambie wana Yanga, niwaambie Manguchiro, kwa sababu Manguchiro tunawafahamu wana viherehere. Manguchiro maana yake upande wa pili hawa tunasema makolo hawa. Tunataka tuwaambie taarifa zote za kuhusu dabi ya Kariakoo mtazipata rasmi kwa klabu ya Yanga, sio bodi ya ligi. Bodi ya ligi na Simba Club na Manguchiro ni genge moja. Mlioko Mwanza, mlioko Mtwara, mlioko Makete, mlioko sehemu yoyote ile, taarifa rasmi mtapata kwetu sisi, kwa sababu sisi ndio wenyeji wa mchezo. Mwenye kiherehere cha kukata tiketi, mwenye kiherehere cha kutoka Mwanza kuja kuangalia dabi ya Kariakoo, hiyo dabi ya Kariakoo itakuwa kati ya bodi ya ligi na Simba Sport Club, sio Yanga. Kwa hiyo taarifa rasmi za kuhusu dabi ya Kariakoo mtapata kwa Yanga Afrika, hususan kwenye peji rasmi za uongozi wa klabu ya Yanga kwa sasa. Na nataka nikuambie hawa wenzetu waliodhamini kuhusu matangazo hawa Azam TV, niwaambie ndugu zangu, mtakula tena hasara. Hayo matangazo mnayorusha mtakula tena hasara. Taarifa rasmi za dabi ya Kariakoo ni Yanga Afrika ndio tutakayozitoa. Otherwise hakuna dabi ya Kariakoo mpaka msimu ujao. Na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni wa Yanga. Ubingwa wa CRDB ni wa Yanga. Hawa wenzetu msimu huu wanatoka patupu. Hawana, walisema CAF Confederation hewa. Tulisema mshiriki muungano wakakataa hewa. NBC hewa. CRDB hewa. Mapinduzi Cup mwezi wa kwanza hewa. Yaani Simba msimu huu mnatoka patupu. Makombe yote off.
Yanaenda Yanga Afrika.
Yanaenda Young Africans ni nukta ambayo ameiweka Kefa Chengula, moja kati ya wazungumza fakti kama ambavyo anaeleza hapa.
Yeah.
Bana, nikwambie tu hii ni Chapesa Media, kituo bora kabisa cha habari na matangazo. Nichukue wasaa huu kutoa shukrani kwa wale wote ambao mmehakikisha jambo hili linafanikiwa. Langu jina ni Jiva Osman, nyuma ya kamera ni director Hussein ambaye alikuwa akihakikisha kitu hiki kinakufikia mubashara kabisa. Bana, nikwambie tu juu ya yaliyozungumzwa hapa, tukutane hapo chini kwenye comment section. Sina la ziada, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane hapo chini kwenye comment section. Na sign out mpaka wakati mwingine na bye bye.